Kwa ajili ya neema Mungu alikufanya uwe mlinzi, akakuweka juu ya munara ili uweze kuona vyema, ili hatari ikija kwa watu wangu usinyamaze, wajulishe kile unachoona ili wajiandae. Cha kuhuzunisha ni kwamba wewe unaoko kwa raha zako, umelala usingizi munono kana kwamba ni salama, na jeshi la Kirumi ona limeshazunguka watu wangu. Mlinzi amka, tangaza hatari hiyo. Wengi wetu ona wamelala, wamedanganywa kwamba ni salama. Wewe mlinzi unaona nini? Usinyamaze, tangaza ukweli. Wengi wetu ona wamelala, wamedanganywa kwamba ni salama. Wewe mlinzi unaona nini?
Basi
Usinyamaze, tangaza ukweli. Umejaliwa na neema ukaipata nuru yote, lakini kwa ajili ya vitisho waogopa kusema kweli. Kuna walinzi wengi tayari wamekwisha nyamaza, eti ndiyo njia ya kuepuka hatari inayokuja. Basi mbwa asiyebweka ana faida gani tena? Waiona hatari inayokuja na wewe wanyamaza. Bali Mungu alikufanya uwe mlinzi ili uwaonye. Jitenge na kundi hilo, fanya ulichoitiwa. Wengi wetu wana wamelala, wamedanganywa kwamba ni salama. Wewe mlinzi unaona nini? Usinyamaze, tangaza ukweli. Wengi wetu ona wamelala, wamedanganywa kwamba ni salama. Wewe mlinzi unaona nini? Usinyamaze, tangaza ukweli.